Ni kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu mahali popote pale ulipo unaponifuatilia sasa hivi. Leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya ukombozi wa familia. Lakini nataka niongelee kipengele kinachozungumzia nguvu ya jina ama nguvu ya majina. Bwana apewe sifa sana. Iko nguvu ambayo iko nyuma ya jina, ama ipo nguvu inayotenda kazi ndani ya jina. Na leo utakwenda kujifunza vitu muhimu sana ambavyo vitakusaidia wewe. Inawezekana umefungwa kwenye vifungo, inawezekana jina alionalo mtoto wako limekuwa ni chanzo cha mateso, inawezekana jina ulionalo wewe limekuwa ni chanzo cha kukupa mateso, na pengine hii hali umekuwa hujui haya mateso yanatokana nini, lakini kumbe tu jina ulionalo ndio chanzo cha mateso hayo. Bwana apewe sifa sana. Tunataka tuangalie mwanzo wa majina. Jina ama majina asili yake ni wapi? Nani ambaye alileta mfumo huu pengine wa mtu kuwa na jina ama kitu kuwa na jina? Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikwambie kwamba kila kitu kina mwanzo wake. Kila kitu kina mwanzo wake. Kila kitu kina asili yake. Mwanzo wa kitu unaweza kutusaidia kujua kusudi lake. Mwanzo wa kitu unaweza ukakusaidia kujua kusudi lake, lakini pia na matumizi ya kitu hicho. Mwanzo wa kitu unaweza kukusaidia kujua kusudi lake, lakini pia na matumizi ya kitu hicho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Majina yana mwanzo wake na makusudi yake. Kwa hiyo majina yana mwanzo wake na makusudi yake. Jina ulionalo lina mwanzo wake, lakini pia lina kusudi lililobeba hilo jina. Unataka kuelewa? Fuatana na mimi na utakwenda kuelewa katika somo hili ambalo tunaweza kujifunza mahali hapa. Bwana apewe sifa sana. Mungu ndiye aliyekuwa mwanzo. Mungu ndiye mwanzilishi wa jina ama majina. Bwana apewe sifa sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam. Kwa tunaona kumbe Mungu ndiye mwanzilishi wa majina, ndiye mwanzilishi wa jina. Tunaona alipoumba mwanaume na mwanamke aliwaita jina lao Adam. Bwana apewe sifa sana. Hii ni Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Mungu baada ya kufanya uumbaji wa mwanamke na mwanaume akawaita Adam. Bwana Yesu apewe sifa sana. Adam maana yake ni Alice, ama udongo mwekundu, ama mwanaume, ama mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana ya Adam. Kwa unaona jina la Adam lina maana yake Alice, aliyetokana na mavumbi, aliyetokana na Alice, udongo mwekundu, ama mwanaume ama mwanadamu. Ndio jina Adam, tafasiri yake hiyo. Lakini pia tunaona kwamba mwanamke huyu ambaye aliumbwa kutokana na ubavu wa Adam, naye pia Adam aliweza kumuita jina. Alimuita jina Eva ama Hawa, wengi ambavyo tumezoea. Lakini nikakwambia kwamba kila jina lina kusudi, lakini pia lina maana ya jina hilo. Tukiangalia maana ya jina hili Hawa ama Eva, ambalo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, hapo unakutana kwamba Adam akamwita mke wake Eva. Jina hili lina maana ya kwamba ni uhai, pumzi. Bwana apewe sifa sana. Au mama ya walio hai. Ukizungumza Eva ama Hawa, tafasiri ya jina hili ni pumzi, uhai, ama mama ya walio hai. Ndio tafasiri ya jina hili Hawa Eva, kwamba mama ya walio hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ukiangalia Mwanzo 2:9, Biblia inasema kwamba Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa misituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Kwa tunaona kwamba hapa Mungu akaumba wanyama, lakini Mungu hakuweza kuwaita majina, ila akampa jukumu la Adamu kuweza kuwaita majina. Alivyowaita majina, kila mnyama aliyeitwa jina ndivyo lilivyokuwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunaona Mungu ndiye mwanzilishi wa majina. Kuzingatia umuhimu wa majina, ilibidi Adamu apewe jukumu la kutoa majina kwa viumbe wa Mungu. Kwa Mungu ndio mwanzilishi wa majina. Lakini kwa habari ya wanyama, Mungu aliweza kumpa jukumu Adamu la kuweza kuwaita majina. Majina ni ya muhimu sana kwa mwanadamu. Kama ilivyokwisha kuelezwa na watu wengi hawajui umuhimu wa majina. Matokeo yake hutoa majina bila kuzingatia maana ya majina husika. Kwa hiyo jina ni kitu muhimu sana. Kuna watu tumeitwa majina, waliotuita hawakuzingatia. Pengine tumelisishwa majina tu ya mababu wa mababu, majina ya ukoo, na haya majina yamekuwa ni chanzo cha kuweza kuleta matatizo kwenye maisha yetu. Wewe tujifunze, utaelewa, na ukielewa, mimi nakwambia inawezekana kifungo ulicho nacho, kifungo cha familia yako, kifungo cha mume wako, kifungo cha watoto wako, kifungo chako mwenyewe, inawezekana pengine ni majina tu ulionayo. Ukielewa somo hili na tukienda kufanya maombi deliverance kwa ajili ya majina tulionayo, kuna watu mtatoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo mlikuwa mmefungwa navyo. Hujawahi kushangaa mtoto anazaliwa eti analia. Analia nini? Analia jina la babu wa mababu ambaye hata wewe kimsingi hukuwahi kumuona. Na anapopewa lile jina ananyamaza. Kwa nini? Na huyu mtoto ukifuatilia akikua, lile jina kwa sababu lilikuwa na spirit fulani, basi huyu mtoto atatakiwa awe kama vile mwenye hilo jina alivyokuwa. Bwana apewe sifa sana. Wewe twende mdogo mdogo na utaweza kunielewa. Jina ni nini? Eti jina ni nini? Jina ni ukili au tamko maalum juu yako. Jina ni ukiri ama tamko maalum juu yako. Unajua mimi napoitwa naitwa Emmanuel. Mtu akiniita Emmanuel naitika naam, manake ninakiri, ninaitikia. Ni tamko maalum juu yako, juu yangu. Kile kinachotamkwa kinaumba kitu. Jina langu Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, manake ninaitika naam, ninakiri. Bwana apewe sifa sana. Huku tunakokwenda utaenda kuona jina la mtu limebeba hadi makusudi. Limebeba makusudi, limebeba hatima ya mtu. Ama jina la mtu anapoitwa mtu, manake linatupa dira huyu mtu ni nani mbele. Bwana apewe sifa sana. Mwana Mungu utanielewa mdogo mdogo. Nikutolee mfano. Yesu maana yake ni Mwokozi, ama Bwana ni mwokovu, au Bwana anaokoa. Yesu. Sasa Yesu tafasiri yake ni Mwokozi. Ukiangalia ama ukisoma Biblia, wakati Mariamu anatokewa na malaika Gabrieli, anaambiwa utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto mwanaume, na huyu mtoto utamuita jina lake Yesu. Hawakuachiwa zamana wazazi ama Mariamu kuweza kumuita jina. Alipewa kabisa jina la huyu utakayemzaa ataitwa Yesu, manake ni Mwokozi. Jina Mwokozi Yesu linatupa picha kamili, huyu aliyezaliwa ni nani mbele. Kumbe ni Mwokozi, ni Mwokozi wa watu, ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa tunaona jina lake limebeba kusudi, limebeba hatima yake, linamtambulisha yeye ni nani.
Hata kabla hajafikia kwenye umri wa kuyafanya hayo majukumu yaliyoko mbele yake. Kwa Yesu anazaliwa, anapewa jina, tayari tafasiri ya jina hilo linatutambulisha yeye ni nani, amebeba kusudi gani, yuko duniani kwa ajili ya nini. Jina linatambulisha hatima ya mtu. Jina linaweza likabeba kesho ya mtu kwamba ni nani, lakini pia jina pia limebeba mpaka tabia za huyo mtu. Bwana apewe sifa sana. Ukiangalia maisha ya Yesu kutokana na jina Mwokozi, soma Biblia, ni mtoto alikuwa kwenye mazingira kutokana na jina lile ambalo lilikuwa linamtambulisha yeye atakuwa ni nani. Kwa hata maisha yake manake aliishi sawasawa na tabia za jina hilo. Hapa najua una maswali mengi. Pengine unajiuliza mbona mimi jina langu naitwa Grace, lakini pengine mbona mambo yangu hajakaa sawa? Manake Grace ni jina zuri, mbona mambo yangu hajakaa sawa? Sikiliza nikwambie, jina linatambulisha hatima ya mtu, na kama linatambulisha hatima ya mtu, kesho ya mtu atakuwa nani? Nyuma yake pia huyu mwenye jina hilo ambalo linatambulisha kesho yake ni nani, huwa kunakuwa kuna vita ya kwenda kukaa ama kuifikia hatima hiyo. Ukiangalia Yesu alipozaliwa tu, linatokea tamko la kuua watoto wadogo, wauliwe watoto ambao kuanzia miaka 2 kushuka chini wauawe. Na aliyekuwa anatafutwa ni Yesu, ni Yesu peke yake, lakini ikapelekea watoto wengine wauawe. Ndipo ambapo Mungu akazungumza na Yusufu akamwambia, mchukue mtoto mpeleke, kwa sababu Herode anatafuta roho ya mtoto. Bwana apewe sifa sana. Kwa nyuma ya jina, jina ulionalo limebeba hatima ya kwako. Pengine vile unayoyapitia huioni hatima ya kwako sawa sawa na jina, kwa sababu nyuma yake kuna vita. Adui naye shetani anazuia usiende kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mfano jina Dismas. Unaweza ukazaa mtoto ukamuita Dismas. Dismas maana yake ni mwizi aliyebobea. Unamuita Dismas ni mwizi aliyebobea. Sasa huyu mtoto aliyezaliwa akaitwa Dismas, na tafasiri ya jina hili ni mwizi aliyebobea. Maana yake huyu mtoto atakuwa, lakini ndani yake katika makuzi yake kuna roho za udokozi zitaanza kufanya kazi ndani yake. Unaweza ukaacha chenchi mzazi ukashangaa kadokoa, kachukua ile fedha. Unaweza ukashangaa umepika mboga nzuri, anajua kwa nini? Lile jina limebeba maana ya mwizi. Kwa hiyo kama mwizi na jina lina nguvu, jina linatoa dira nani huyu mtu atakuwa kesho. Maana yake sasa huyu mtoto roho za wizi zitaanza kuingia ndani yake na zitaanza kumtumikisha kidogo kidogo, na hatimaye kama atakuwa hivyo, neema Kristo haijaja, ama akapata maombi maalum, akakutana na mtumishi wa Mungu aliye ambaye Mungu atamfunulia na kufanya maombi ya ukombozi, manake huyu mtoto anaweza akajikuta na kuwa mwizi kwenye maisha yake, na pia asiye na mwisho mzuri. Bwana apewe sifa sana. Majina yanaonyesha sisi ni akina nani, tunaweza kufanya nini na hatima yetu ni nini. Kwa majina yanaonyesha sisi ni akina nani, tunaweza kufanya nini na hatima yetu ni nini. Mimi naitwa Emmanuel, maana Mungu pamoja nasi. Bwana apewe sifa sana. Nikikusimulia ushuhuda wangu, nimepita kwenye vita kubwa sana. Niliugua miaka 3. Mungu pamoja nasi ndio tafasiri ya jina langu. Lakini vita niliyoipitia miaka 3 niko hoi. Miaka 3 wazazi wanauza mashamba, wanauza asset walizonazo ili mimi nipate matibabu. Ukienda hospitalini hawaoni tatizo. Waganga wanasema mimi natakiwa kulisi mikoba ya uganga. Mikoba ya uganga.
Ukirudi nyuma, mikoba ya uganga ni nini? Maanake nina majina ya asili niliyopewa. Mwenye jina ama majina hayo, hawa watu kipindi cha nyuma wakati wa uhai wao walikuwa ni waganga. Kwa hiyo unaona kuna jina la asili, kuna jina nilionalo, lakini hili jina nilionalo ambalo nimepewa Emmanuel ni jina ambalo linatoa mwelekeo kwamba mimi ni nani mbele. Leo hii ni mtumishi wa Mungu, na utumishi wangu umekuja baada ya kukutana na Kristo, kuombewa kutoka kwenye mateso ya miaka 3. Nilipopata uponyaji, ndipo safari yangu ya maisha ya wokovu ilianzia hapo. Bwana apewe sifa sana. Ilianzia hapo. Ilianzia hapo. Hebu angalia, kuna jina moja, ya kutolea mfano, jina moja ambalo ni la asili ambalo nilipewa na bibi mzaa upande wa mama, inaitwa Siri. Nilishalikataa. Ni Siri Mbungu. Siri Mbungu kwa Kisukuma. Manake Siri Mbungu, kama unafahamu kunde hizi, manake ni kunde iliyobunguliwa, ni kunde iliyoharibika. Sasa kama naitwa Siri Mbungu, unategemea maisha yangu yatakuwa ya maana kweli? Ndio maana unaona niliugua, tatizo halionekani, masomo yanashindikana, huwezi tena kusoma, unaugua. Manake kila unachokifanya kinabunguliwa, kila unachokifanya hakifai lile jina. Lakini baada ya kuokoka na kuombewa, ikatokea deliverance, kujifunza neno Mungu na kuelewa, nikapata ukombozi. Manake tena siko kwenye hali ya uharibifu. Jina limebeba hatima ya mtu, yeye ni nani, kesho yake atafanya nini, limebeba mwana Mungu. Unatazama hapo, fuatilia majina ya kwako, fuatilia majina ya mume wako, fuatilia majina ya watoto wako uliowapa. Na nikusii, ni lazima ukutane na mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa kwamba kwenye jina iko nguvu inayotenda kazi. Jina pia linaweza likamfanya mtu awe hivyo alivyo kwenye kifungo anachokipitia ama mateso anayoyapitia. Ukikutana na mtumishi wa Mungu akaweza kukuombea, akaweza kufanya deliverance kulingana na majina ulionayo, ni rahisi kuona ukombozi kwenye maisha kwako. Kwa vifungo vingine inawezekana ni vifungo tu ambavyo vinakutesa, ni vifungo vya ukoo, lakini vifungo hivi vinaweza vikatoka kwa neema ya Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Wewe kama mzazi unategemea mtoto wako awe nani? Unataka awe na hatima ipi? Wewe ni mzazi, unategemea mtoto wako awe nani? Vile unavyomuita, manake unaumba kitu, manake ni ishara kesho ni nani. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: naye atamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina lake Yesu halikuwa jina tu ili mradi ameitwa. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaona Mariamu anapewa maagizo hapo kama nilivyokuambia mwanzo. Utamzaa mtoto utamuita Yesu, naye atakuwa ni atawaokoa watu na dhambi zao. Huyu atawaokoa watu na dhambi zao. Jina Yesu ni Mwokozi. Kwa hiyo huyu atawaokoa watu na dhambi zao. Jina limebeba kusudi, hatima. Jina linamtambulisha ni nani atakuwa Mwokozi. Anayewaokoa nani? Ni mimi na wewe na dhambi zao. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Sijui unanielewa, lakini pia unabarikiwa pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini nikakwambia jambo moja pia. Jina linamtambulisha mtu yeye ni nani kesho yake.
Atakuwa nani? Atafanya nini? Lakini pia jina limebeba mpaka tabia za mtu. Nikakwambia mtoto anazaliwa anaitwa Dismas, maana yake ni mwizi aliyebobea. So jina lile lilivyo mwizi aliyebobea, tafasiri yake huyu mtoto tutaanza kumuona na tabia za udokozi, lakini tabia hizi zimetoka kwenye jina. Bwana apewe sifa sana. Unaweza usinielewe. Tusome wa Samueli wa kwanza sura 25:25. Maandiko yanasema, nakusii Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabal, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Sikiliza maandiko yanasema hivi, nakusii Bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabali, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Kwa hiyo usimwangalie huyu Mungu, maanake tabia zake alizonazo ndivyo jina lake pia lilivyo. Kwa hiyo usimwangalie, kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Bwana apewe sifa sana. Mtu unakuta anaitwa Masumbuko, na ukimwangalia kweli kwenye maisha yake ni masumbuko kweli. Unamkuta mtu anaitwa Majuto, yeye ni mtu wa kujuta, hawezi kufanikiwa. Unamkuta mtu anaitwa Shida, tabia zake ukiziangalia ndivyo zilivyo na jina lake. Maisha yake yalivyo yamebeba taswira ya hilo jina alilo nalo. Bwana apewe sifa sana. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu lipo. Kwa hiyo iko siri iliyofichika kwenye majina. Kwa mimi nikusii, pengine tunapozungumzia deliverance, deliverance pengine ni kitu cha msingi sana kuanza hata kwenye majina tulionayo. Jina uliloitwa pengine uliitwa jina la dini, lakini pia kuna majina mengine ya ukoo. Kwa asili yetu sisi, naweza kuzungumza kama Tanzania, kuna makabila tofauti tofauti. Mtu unakuta anazaliwa ataitwa jina la bibi yake, ataitwa jina la babu yake, ataitwa jina sio la nani nani. Lakini pengine anaweza akawa na jina ambalo ataitwa pengine baada ya kubatizwa, kupata kipaimara, ambao pengine ni jina la dini. Lakini kuna majina yale ya asili ambayo yanamuunganisha na madhabahu za kwao. Bila kufanya ukombozi wa kutoka kwenye tatizo la namna hiyo, huyo mtu stili atabaki kuwa na mateso zaidi. Hata kama hauna majina ya asili, haukuwahi kuitwa kabisa. Bwana apewe sifa sana. Pengine unaitwa Yoshua. Bwana apewe sifa sana. Pengine unaitwa Yoshua. Maana Yoshua pia ni Mwokozi. Sasa kama unaitwa Yoshua, it means that wewe ni Mwokozi. Kwa hiyo unatakiwa kuokoa. Manake inatupa tafasiri wewe ni nani kesho yako. Umebeba nini? Sasa adui anavyojua kwamba huyu ni Mwokozi, kesho ya huyu mtu jina lake linamtafasiri kuwa hivi. Kwa hiyo anachokifanya adui ni kuanza kukushambulia wewe Yoshua, ili usiwe mwokozi, mwokozi wa familia yenu, ukoo wako, maisha ya kwenu. Anaanza kukushambulia. Na anapoanza kushambulia anaweza akakuvika hata tabia ambazo ziko kinyume na jina lako, ziko kinyume na mwana wa Mungu. Ndio maana leo kuna kina Yoshua ni walevi, walevi wa kupindukia, walevi. Kuna kina Yoshua leo ni majizi. Adui kaona kesho yake ni nani huyu, kwa hiyo anamtengenezea kuna spirit ambazo zinaingia, roho zinaingia ndani yake, zinamvaga mtu, anakuwa mlevi, haendani na jina alionalo, haendani nalo. Kwa nini? Ni vita kwenye ulimwengu wa roho ambayo inapambana kuzuia hatima ya huyu mtu, kesho ya mtu iliyoandikwa asiweze kuifikia. Mimi ni kusii mwana Mungu, kwa ujumbe huu ambao tunajifunza ukombozi wa familia. Leo tunaangalia nguvu ya majina ama nguvu ya jina. Ni kusii, ni heri ukatafuta mtumishi wa Mungu.
Anayeelewa, ukaingia kwenye maombi ya deliverance ili kupata ukombozi kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vinatesa maisha ya kwako. Inawezekana wewe kukombolewa, inawezekana wewe kutoka kwenye vifungo ambavyo vimekufunga. Ni wewe kuamua na Mungu aweze kukutendea ili utoke kwenye vifungo ulivyo navyo. Unaweza ukatafuta, ukachukua namba za simu, pengine tukaomba na ukatoka kwenye tatizo ambalo uko nalo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tukiangalia hii ina maana kwamba watu waliokuwa wakitamka Nabali walikuwa wanakili upumbavu wa kwake. Matokeo yake akawa mtu anayefanya mambo ya kipumbavu. Unaona? Kwa watu walipokuwa na ile Nabali, Nabali, maana yake anakiri upumbavu wake, na matokeo yake akawa anafanya mambo ya kipumbavu. Kwa mtu anaitwa Shida. Mtu anaitwa Maimuna. Unategemea ni nini? Kwa hiyo lazima ataenda hivyo. Bwana apewe sifa sana. Tuangalie, Yakobo alikuwa na jina baya. Yakobo maana yake tapeli au mdanganyifu. Matokeo yake akaishi akiwa na tabia ya udanganyifu. Ukimwangalia Yakobo maana yake tapeli, mdanganyifu. Alifanya udanganyifu. Akachukua haki ya mzaliwa wa kwanza ya ndugu yake Esau. Kwa jina lilibeba mdanganyifu, tapeli. Sasa lile jina lilimfanya aishi maisha hayo na tabia yake ilikuwa ya hivyo, lakini Mungu alikuja akambadilisha jina, akamuita Israeli. Ndio maana Mungu aliamua kumbadilisha jina na kumuita Israeli ili kuunda taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu alipotaka kumtumia Yakobo, akaangalia jina lake haliendani na kile ambacho mimi nataka Yakobo akifanye. Sasa ili kiendane lazima nimbadilishe jina. Akabadilishwa jina akaitwa Israeli ili kuunda taifa la Israeli. Na mimi nazungumza na wewe, inawezekana una jina la ajabu ajabu. Ili kitokee kitu kwenye maisha yako, maana lazima pia hata jina libadilike. Jina la asili ulionao lifanyiwe ukombozi, deliverance. Mungu akaamua kubadilisha jina la Yakobo akamuita Israeli ili kuunda taifa la Israeli. Jina linabeba utu wako. Jina linabeba utu wa mtu. Linabeba utu wa mtu jina. Utu wako, utu wa mtu linabeba jina. Bwana apewe sifa sana. Mfano, mtu akiitwa Faraja anategemea kuwa mtu wa kufanya kuwafariji watu. Mtu anaitwa Faraja, maana huyu mtu anategemea awe ni mtu wa kutoa faraja. Nilikutana na mtu mmoja anaitwa Faraja. Kweli ukimwangalia ni Faraja, anaendana na ile jina lake lilivyo, ni mtu wa faraja. Wewe unaitwa nani? Jina lako nani? Tabia zako zinaendana na hilo jina? Jina lako maana yake ni ipi? Limebeba kusudi gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mtu akiitwa jina la mnyama, watu hupata picha ya kuwa mtu huyo ana tabia na hali za unyama. Mtu anaitwa tiger, unaona simba. Bwana apewe sifa sana. Tabia za simba lazima ziwe ndani ya mtu. Wewe ni kungatangata tu watu, ni mgomvi, uko huyu uko huyu. Na ukija kuangalia watu wengi wanaojiita tai, wanaojiita simba ama tiger, ndani pia hii kitu inakuwa ndani na uzinzi sana. Kesho huyu mtu unaweza kumuona yuko na mwanamke huyu, yuko na mwanamke huyu, yuko na mwanamke huyu, yuko na lile jina limebeba. Ni mtu wa kulambalamba, mtu wa kula kula hapa na pale. Tiger. Nikusihi mwana Mungu, hakikisha unaelewa jina lako limebeba nini. Lakini pia hakikisha unatafuta neema ya kufanyiwa ukombozi.